Mwanamke anashindwa kununulia boxer, mwanamke anashindwa kununulia boxer. Ah, haya shida. Mwanamke ni shida. Walikuwa wanadhihirisha Uislamu lakini wanamchimba Abdullah bin Ubay bin Salul na watu mfano wake. Kwa hiyo Mtume swalla salama kwa ule usumbufu waliokuwa wakimpa, kaambia hao sio nawasalia hawa ni watu ambao hawakunufaisha, kwa usisumbuke nao. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye katika Uislamu ni msumbufu sana, haswaliwi na watu watukufu, ataswaliwa na sisi watu wa kawaida, ili kuonyesha chuki. Mtu ambaye haswali amenasihiwa, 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 kafa bila kuswali, wale watu watukufu wale hawamswalii.
Sallu ala nabii.
Sio kwamba kuswaliwa, sio kwamba walikatazwa wasiswaliwe kabisa. Wasiswaliwe ni kama mtu mwenye deni. Mtume sallallahu alayhi alikuwa mswali mtu mwenye deni mpaka alipiwe deni lake ndio anasimama. Kama sivyo anasema swali wala sahihi, mswalieni nyinyi tu, mimi simswalii. Nao ni utaratibu. Tukia Muislamu yuko hapa jirani, msikiti uko hapa asali, akifa basi swaliwe na watu wa kawaida, ili watu wengine wajifunze, bwana kuna watu wa kumsalia, tuswali bwana. Iko hivyo. Umeelewa Sheikh? Yaani Uislamu una kanuni nzuri, lakini sisi ndio hatuzifuati. Iko njia ya kuwarekebisha watu ambao hawauelekei Uislamu, zipo njia za kuwarekebisha.
Anayejiua Sheikh.
Na
Anayejiua.
anayejua pia anaswaliwa, lakini aswaliwi na watu watukufu. Anayejua ambaye amekufa kwenye maasi, kafa kabisa, mtu yuko baa hivi, hao wataswaliwa na watu wa kawaida. Iko hivyo. Umeelewa Sheikh?
Nakuelewa.
Alikatazwa, lakini wakati anakatazwa alishamswalia. Alishamswalia. Wala tusali ala ahadi minhum, alishamswalia. Na huyo alipata bahati ya kuzikwa na kanzu ya Mtume Muhammad. Katika kauli yenye nguvu inasema, wako wengine wanasema alivuliwa, wengine wanasema alizikwa nao. Mtoto wake alikuwa ni Muislamu mzuri. Kwa alikwenda kumwambia babangu amefariki na hivi na nini, naomba Rasulullah pate, kampa kanzu mvike babako. Wako wanasema kwamba ilipotoka hiyo aya, kabla ya aya alivuliwa ile kanzu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema alizikwa nayo. Tena unaona ni ya ndio ile inasihi. Mtoto wako inasihi kumpa jina lako Suleiman, kazaa mtoto akamwita Suleiman bin Suleiman. Sasa mtoto Abdullah, na alikuwa na mtoto anaitwa Abdullah, Abdullah bin Abdullah. Inasihi. Ni kama Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, katika watoto aliozaa alipata kuwapa watoto watatu jina moja, Omar, Omar, Omar Akbar, Omar Awsat, Omar Saghir, Omar Kabir, Omar Awsat, Omar Saghir, Omar mkubwa, Omar. Alipoulizwa akasema nampenda sana Omar bin Khattab, napenda sana. Kwa unaweza kutoa jina kwa sababu nalipenda, lakini yule mtu mwema, sio unapenda tu. Naam Sheikh, ipo kubwa. Kila rasuli ni nabii, lakini si kila nabii ni rasuli. Ni kama kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini. Nabii ni mtu ambaye alipewa ujumbe kufikisha kwenye familia yake, au alipewa ujumbe bila. Rasul ni ambaye alipewa ujumbe wa kutoka nje ya familia yake, nje ya kabila, na akapewa na kitabu, risala, ndio rasul. Jina huwa halimnufaishi mtu yoyote, halinufaishi. Ni kama nasab haikunufaishi kama sio mwema. Ingekuwa nasab inanufaisha, Abi Lahab angekuwa peponi saizi, babake Sayyidina alikuwa peponi saizi. Nasabu kabila tukufu, wametoka mle pita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hainufaishi. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatuma, wewe kama ukai kwenye haki usifikie mimi nitakuonyesha chochote. Simama kwenye haki. Na Abdullahi anaweza kuitwa mtoto tunapokuwa tunawaozesha, awe wa kike au wa kiume, tunatumia ubini wa Abdullah, mja wa.
Mungu, kwa sababu hata huyo kafiri ni mja wa Mungu, ni mja wa Mungu. Abdu ni mtumwa, mtumwa wa Mungu. Lakini sasa watumwa wa Mungu ndio inategemea ni abdu saleh, lakini abdu talih ni mja mbaya. Kwa hiyo huyu binti mama yake alizini akamzaa kwenye zina, tukimwozesha tunamwita kama ni Sikuzani, Sikuzani binti Abdullah. Kwa hiyo hata huyu kijana wa kiume amezaliwa kwenye zina, wakati tunamwozesha tunamwita Marjan bin Abdullah, umekubali kumuoa fulani bin fulani? Hana nasabu ya ubaba, wana watu ni mtoto wa mja. Uislamu una siri, wakati mwingine unaficha, unafumba, usilete mbona anatajwa jina mamake, si mtoto wa zina. Pamoja na kwamba inajuzu kumwozesha binti kwa kutaja mamake, hata kijana inajuzu, inajuzu. Lakini ndio tulisema wanachoni wana aina nne. Kuna alimu taqi, mwanachuoni mcha Mungu. Lakini kuna alimu daula, mwanachuoni wa kutetea dola, kutetea dola. Lakini kuna alimul qaum, yuko mwanachuoni anatetea watu, chama, kija kwenye chama, au mtu anafanya kitu kibaya lakini anakinga kifua, napigwa na aya na hadithi, mtetea mtu, alimul qaum. Na wako wengi, lakini kuna alimu nafsi, mwanachuoni yeye mwenyewe tu na elimu yake, mwanachuoni kweli kweli, na wako wengi, hata hapa mwanzo hapo. Si vizuri kutofikisha balighu anni walau aya. Mtume anasema fikisha hata aya moja. Kwa kama mimi nikisomesha hii dhima imetoka, fikisha hata moja tu kwa kiwango chako kile kile unachokijua, fikisha hicho. Lakini kwamba unayo kabisa, yani wewe unayo tu unasubiri ubishi. Kuna watu ni wabishi na fani zimelala Sheikh. Fani zimelala kabisa. Kama kulikuwa kuna mtu mmoja ile wakati wa kina Ibn Taymiyyah alikuwa akasoma sana lakini mlevi. Ila akishalewa Sheikh, aya ndio zinatoka sasa. Akamwendea akamwambia huyu jamaa, sisi ulevi wake hautuhusu, lakini anapiga maaya, mahadithi yanatoka vipi huyu? Ibn Taymiyyah akasema nipelekeni muone. Kwenda kumuona akamwambia turudini. Huyu bwana kuacha kumpa nasaha ni bora zaidi kuliko kumpa nasaha. Twende. Sio kila mtu anapewa nasaha, kuna watu wengine wanaacha. Alikuwa yuko hivyo mlevi kweli kweli. Ndio kama wale watu walikuwa wanafanya maasi sana, wanalewa, lakini wakilewa wanafunga kabisa, hakuna pa kuingia. Na mlevi ushahidi wake pamoja na kusikia harufu ya kinywa au harufu ya mkojo au anapotembea, unatakiwa umkute na niliambiwa mnalewa je? Jamaa ameshalewa bwana. Omar, we. Kwani sisi ndo wakosefu na wewe umekosea? Omar, hata wewe una madhambi yako. Tuko kwetu sisi umetufumania, umetukuta. Wanampiga haya. Mwenyezi Mungu akamwambia, wanamwambia la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, hata msiingie kwenye majumba mpaka mpige hodi. Wewe Omar umepiga hodi. Kuna watu duniani humu. Omar kapigwa aya, Amirul Mu'minin. Mungu anasema msiingie kwenye nyumba ambazo nyumba zenu mpaka mbishe. Wewe Omar watuzungumza umebisha hodi. Kosa la kwanza, alafu kosa la pili watusalimu ala ahliha. Ukishaingia ufanyeje? Wewe umesalimia. Walevi Sheikh, lakini aya ziko hapa. Alafu anambia tena Mwenyezi Mungu anasema fa'atul buyuta min abwabiha, ingieni nyumbani kupitia wapi? Wewe umeng'ang'ania juu Sheikh. Omar aliteremka kapoa. Ni aya Sheikh, kapoa. Lakini baadaye wakagundua Amir Mu'minin akawaona, wakaenda kujisalimisha hivi. Lakini walevi Sheikh. Yaani kuna watu duniani wana elimu humu, utashangaa sana. Shangaa kweli kweli. Lakini wamekaa nazo tu. Ndio wanaitwa alimu nafsi. Yeye mwenyewe. Na hichi kisa cha Omar kina mafunzo. Omar bin Khattab alipata mikasa mingi mingi sana kwenye utawala wake.
Mingi mingi sana. Mpaka kuna mwanamke mmoja alikuwa anaimba usiku, anakimbia kitanda. Sema we kitanda, mshukuru Omar ibn Khattab, wewe mshukuru sana. Alikuwa sio Omar, saizi ungekuwa unalia wewe. Nilikuwa nakuuliza machozi. Kwa sauti, na Omar alikuwa anafanya patrol. Kwa sauti alisikia. Omar ibn Khattab kesho yake akaamrisha watu waende pale wamlete yule mama. Kaletwa, akamwambia wewe vipi unamlaumu watu? Anasema namlaumu sana. Kwa nini? Kampeleka mke wangu mume wangu vitani zaidi ya miezi 4. Kwa ndio alikuwa anasema kitanda mume wangu angekuwepo hapo ungeona cha moto wewe. Umar akasema kwani sasa unalaumu nini? Akawepo sahaba mwingine akamwambia anachosema huyu mama ni kweli. Kweli watu wameenda fisabili? Anasema naam. Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha. Umar akasema hiyo inazungumzia idadi ya wake. Akamwambia la, haizungumzii idadi ya wake, inazungumzia pia kiwango ambacho mwanamke anaweza akasubiri. Na ndio maana hata eda mwisho ni miezi mingapi?
Mtume.
Umar bin Khattab akaambiwa hivyo, akaona, akaenda kwa mwanae Hafsa, akamwambia hivi, wewe kama una mume kabisa yuko hai, ni muda gani kama hayupo? Na akamwambia miezi 4. Tena alimwambia uko na inama miezi 4 baba. Alipata vigongo, alipata na watu kweli kweli. Siku ile ameambiwa kuna jamaa mmoja huwa akilewa anapita na imba imba hapa. Umar ibn Khattab akamwambia niachie. Kwenda anakutana na jamaa. Mwezi unawaka kweli kweli. Umar yule jamaa yule ni Umar ibn Khattab. La. Sasa nimwage pombe au nimwage pombe? Akaambia Mwenyezi Mungu, hii pombe hii mimi kuimwaga siwezi, lakini naomba uibadilishe iwe siki. Na ukibadilisha kuwa siki pombe, Mungu sinto. Omar kakaribia. Baba anaambia wewe, nimeshtakiwa sana na watu napiga kelele. Anaambia nini? Kwani unatoka kilabuni? Anasema mimi sitakiwa. Alikuta. Uta nimekuona wewe unatoka wapi? Asa mimi ninakwenda natoka kutafuta mapenzi yangu. Ndio maana kutafuta. Akasema mnatafuta kutoka kwenye fitna bana, mnatafutia vipi? Sio fitna. Kama Mungu anasema innamal amwalukum wa auladukum, pigwa kigongo cha aya na mlevi. Mimi natoka kuangalia familia yangu. Si Mungu anasema watoto ndio natoka huko. Na hii umeshika, asema nimeshika siki. Kuja kunusa kweli siki.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Nakutana Na hii ni kawaida viongozi, sio unafoka tu. Kiongozi mtu akisema kweli hata kama humtaki lazima ufanye ile. Mimi imamu, wewe una makosea, Qur'an unasoma vibaya. Mimi mtoeni nje ya msikiti. Si huyu aliahidi. Si sidqul ahadi eh? Si sidqul ahadi. Ukweli wa ahadi. Kaambia Mungu ukininusuru hapa wallahi nakuahidi sintolewa tena. Nigeuzie wewe siki. Maana kumwaga hataki, anataka amalizie. Na walevi wanakuambia pombe nzuri ni ile ya mwisho. Anasema pombe ya kwanza ilewesha. Sasa amwagi. Mlevi shaka unaweza kumsukuma akaangusha simu, lakini hawezi kuangusha chupa. Mlevi analinda chupa shekhe kuliko simu. Unajua pombe. Na kwa hiyo ni sidqul ahadi eh. Sasa silikuwa ni siki, pombe ikimalizia kuwa siki ni haram halali? Halali inakuwa ni halali, lakini ni pombe takhalalati. Kwa Umar akapigwa mimi natoka kwenye fitna. Akamwambia ndio maana kutafuta wewe. Kumbe jamaa na aya iko mdomoni. Mungu anasema innamal amwalukum wa auladukum fitna. Mali mnazochuma na watoto, mimi nitoka kuangalia familia. Ndio. Si ndio sisi hapa? Sisi wengi tumezaliwa kwenye Uislamu. Wengi kati yetu hapa ambao walisilimu hapa ni wachache. Inawezekana kwa hakuna kabisa. Tumezaliwa Uislamu. Kwa hiyo shahada hiyo umekuja tu kwenye ile illa Allah. Sasa hii inatakiwa kwa maana kwamba ni Muislamu, hii ya kwanza uwe nayo. Sawa jamaa, kuna kitu huwa kinaitwa katika ndoa, kuna kitu kinaitwa, tena nilisema hapa baada ya darasa la Ijumaa, kuna kitu kinaitwa kuchokoza mapenzi. Nilisema na kuchokonoa mapenzi huwa yanachokonolewa. Yanachokonolewa. Ya kwanza ni mahari. Ukishampa mtu maana mahari basi. Lakini pia kuna almughna, matumizi. Sio unamtunza au mtunzi. Lakini kuna kitu kinaitwa hadia tu, ridwan, zawadi, umeridhika. Kwenda wewe umeacha umeacha futari yako, unataka ufuturu ndizi gonja kwa samaki. Lakini yeye kakuwekea ndizi gonja samaki, halafu kuna kitu kakopa pembeni hapo. Umeridhika. Basi unaishia kucheka cheka tu. Ah, Allah kukukosa wewe, duniani ningehangaika. Hivyo mpe basi chochote. Mpe chochote. Aone kwamba unathaminiwa mchango wangu. Mchango wangu unathaminiwa. Kwa hiyo utakuwa unayachukua. Yeye kachokonoa leo umeyachokonoa. Kuridhika.
Lakini pia mwanamke kuna matumizi unampa ili asiwe mwizi. Pocket money yake asiwe mwizi, na hela za sokoni zikibaki akurudishie.
Sallu ala nabii.
Umeelewa bwana? Kwa uwezo wako, kama ni kila wiki 4,000 yako hii, 50,000 yako hii. Huyu mwanamke hatakiwi kuchukua ile inayobaki, na huyu mwanamke anatakiwa akupe chochote. Basi mwanamke anashindwa kununua dekio, mwanamke anashindwa kununulia boxer. Haya shida. Mwanamke ni shida. Uwanja nini nini nini, chakula anakula, mavazi anapata, lakini kuna hela tu unampa. Lakini pia ukifurahi kama hivi, mke wangu mashaallah, basi ulivyonifurahisha nitakunywa soda. Lazima mwanamke achoko. Mwanamke anashindwa kununulia boxer. Haya shida. Mwanamke ni shida. Sasa hizi ni zawadi hizi, sawa? Na ndio maana katika ndoa kule kuna darasa linaitwa wale washindi. Kwenye ndoa kuna sabiq na masbuq, mshindi na mshindwa. Uwe na kaida kutangulia kumpiga kisi mke wako, kumsalimia. Uwe na kawaida hiyo, usikaje nitakuwa kila siku namsalimia mimi tu, msalimiaje anzaje? Sheikh, wewe fanya tu faliatanafasi. Sheikh, andika swali lako nani kesho.